E bana, skendo juu ya utongozaji wa wanaume kwa Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz imeendelea kumng'ang'ania. In short ni kama damu mtongozo inamlilia hivi bana. Anaitwa Msizwa, jamaa ambaye yeye ndiye alifunga harusi na Esma Khan, harusi ambayo tunafahamu ilidumu takriban kama mwezi mmoja hivi, mitatu ilifika kweli. Baada ya hapo harusi ikavunjika bwana. Mwamba si anadai Esma alimtongoza. Oya, noma sana. Hii story imekaa vipi? Unaitizama Hot Chamber, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kunitumia ujumbe wako, na unaweza pia kusubscribe TV yako hii hapa mapema ili uwe wa kwanza kupata info zetu mapema tu pale ambapo zinakuwa zinatufikia. Au vipi vipi? Unaitizamia kutokea mitaa gani? Kazini wako niko hapa saa hii hapa tuweze kwenda saa pia. E bana, jana kunako mida fulani hivi ya jioni, kuna moja kati ya interview ambayo imekuwa inatembea sana. Huyu hapa ni Msizwa Mwamba ambaye alifunga harusi na Esma Platnumz dada yake na Chibu. Amefunguka undani wa penzi lake yeye pamoja na Esma Platnumz, ambapo humu ndani ametaja mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni yeye kutongozwa na dada yake na Diamond Platnumz. Sasa bwana, hii hapa imekuwa ni kasumba, mimi naweza nikasema, ambayo inamng'ang'ania sana Esma kwa sababu si mara ya kwanza mimi nakujuza juu ya baadhi ya wadau kudai kwamba Esma bwana mimi kashai kunitongoza na vitu kazi zile pale. Lakini kwa nini Esma Platnumz alimtongoza Msizwa? Jibu analo mwenyewe, na mimi hapa pia nakujuza kile ambacho yameweza kutujuza pia. E bana, kama umesahau nikukumbushe ni kwamba Esma Platnumz, dada ambaye amezaa na Petit Mani, Rasta, harusi ambayo ilifanyika nafikiri kwa ni mambo ya kuvishana pete za uchumba bwana, juzi kati hapa. Tukio ambalo limefanyika juzi hapa na likazua migogoro kibao, watu wakidai kwamba Esma hali mbaya na nini. Lakini hilo jambo aliweza kulimaliza fresh tu yeye na Petit Mane, sasa hivi wameachana na hivyo. Lakini pia Petit Mane alidai kwamba Esma hataki yeye amuone mtoto wake hata kidogo. Though ameachana kwa amani, lakini Esma yeye hahitaji kumuonyesha jamaa mtoto. Sasa ni kama ana wivu pia bado na Mwamba, japo Mwamba ame move on na maisha yake na vitu kazi ile pale. Baada ya hapo bwana, tupige chini hiyo story. Tunakumbuka Esma alipata nafasi ya kufunga harusi na Msizwa, Mwamba ambaye kiukweli ilikuwa ni moja kati ya zile harusi ambazo zilifana. Yani ilikuwa ni harusi harusi tena, zilimwagwa pesa bwana. Watu walitabiri pia, nakumbuka watu wengi waliongea kwamba oya, zisimwage pesa kibao hapa fu mwezi mmoja tu mnapigana chini itakuwa sawa. Nakumbuka pia kuna mandugu zake Msizwa kutokea South Africa pale walishindana kinoma noma kutunza na Chibu pale bwana. Sasa Chibu aliwapiga na vitu vizito, akaanza kutunza pesa za, akatunza mayulo pale, baada ya mayulo akaja kutunza madora, baada ya madora tena anauliza kama mnataka tuende pesa za Kikenya pia ziko mingi hapa, mkitaka za Kizanzibar kule za kutosha, yaani mkitaka pesa za Kizanzibar. Oa, noma sana. Kuna watu wana matusi bwana kwenye pesa. Noma noma. Sema fresh bwana. Yaani mkitaka pesa za Kikinga, Kinyakyusa kule fresh hapa zinatoka. Bwana Chibu aliwapiga na kitu kizito ile siku, zilitoka pesa mingi sana. So hiyo ni moja kati ya kumbukumbu kali ambayo imewahi kutokea kwenye harusi ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa, na watu tukasema wanaenda kinoma. Sasa wakati harusi ya Esma baada ya kumalizika na ndoa ikavunjika, ni kama tuko Queen Darleen dada yetu bwana na Isiaka kule, nao ndoa imezima. So Chibu na dada zake hawa bwana, what is popping on? Lakini pia Chibu mwenyewe hatuna wasiwasi, hatuna uhakika akioa atadumu kweli huyu mwamba. Alisema mwenyewe ni bingwa wa kuchiti. Bwana, jana Msizwa ametupanga wazi kwamba eti anasema baada ya kuulizwa pia kwamba inasadikika alipiga ndele ama alitumia kama njia za kishirikina hivi kumtongoza Esma Khan mpaka Esma akakubali na kufunga naye harusi, kitendo ambacho ni kama Esma alikuwa hajielewi hivi, yani amefunga funga vipi hiyo harusi na Msizwa. Baada ya pale akili zilirudi rudi hivi, Esma akaona we sintanie, kwani shilingi ngapi? Akatimka. Sasa Msizwa ametujuza kwamba moja kati ya kitu ambayo hamjui, yeye ameendelea kupigilia msumari. Sasa anakwambia hamjui tu, lakini mimi Esma Platnumz yeye ndio alinitongoza na baadaye akaniomba tufunge harusi. Oa.
Noma sana bana, Msizwa ametujuza hivyo. Yeye anasema Esma alimtongoza ile tongoza sana, ili mradi basi waweze kufunga harusi. Na hilo la harusi pia yeye ndo alimuomba kwamba oya, mimi naomba basi sawa, nanipenda, hem tupige harusi. Sema ili hapa la kumuomba wafunge harusi sio dhambi, kawaida dada zetu. Shida inaanzia kwenye kumtongoza huyu mwamba hapa Esma. E bana, so kesi, mimi najua ukimpenda mtu unatakiwa umwambie. Kwa hivyo sioni kosa la Esma. Unaweza kunchana pia hapo chini kwamba oya Esma, kosa lako ni hili hapa. Kwani umtongoze mwamba afu harusi mwezi tu mnazima jamani. Oya, noma sana. Mimi nimeenjoy na taarifa Msizwa, tunachokisubiri ni jibu la Esma Platnumz juu ya hiki ambacho amekiongea mwamba kwamba alitongozwa na Esma Platnumz. Unajua pia Esma huwa anakunya majibu. Oya, endelea kuitizama Chama la Wana, inaitwa HOT Chamber, mimi naitwa Zamba. Nafikiri dakika fulani vitatu mimi narudi hapa, na kama sikosei nitakuwa na majibu ya Esma, so stay tuned.